Kibongobongo leo tuko na Duma, tupo na msanii wa uigizaji nchini ambaye kwa sasa bwana ana trend mitandaoni baada ya kununua ndinga yake mpya aina ya Land Rover Discover 4. Sasa za ndani bwana, walimwengu wanasema kwamba gari hilo ndugu yetu Duma ameongwa na ndio maana hataki kuonyesha kadi ya gari hilo. Haya Duma, ndugu yangu, ushaanza mambo ya kuongwa? Hebu zungumza na wananchi bwana kuhusiana na hili.
Mimi sijanunua kwa ajili ya watu wa mtandaoni, nimenunua kwa matumizi yangu binafsi na familia yangu na watu waliozunguka. Kwa hiyo sidhani kama ni muhimu sana kuonyesha kadi. Lakini pia niwaambie Watanzania, kadi au vitu mtandaoni kueditiwa ni rahisi sana. Naweza chukua kadi ya gari yoyote, Range, nikaweka hapo nini, nikaweka jina langu, nikaedit na watu nikawatumia. Sina huo muda, nadhani si kitu cha msingi sana, hakina tija kwangu. Ndio maana sikufanya hivyo kwa sababu hata niliponunua sijawataarifu kama nitanunua gari. Yep.
Hujataarifu kama utanunua gari, lakini tunahoji ulichokuwa nacho kwa sasa tunachokiona kwa macho yetu. Na kwani kuna ubaya shabiki wako akidai kadi?
Sawa. Kuna ubaya ni yeye ametaka, lakini kwenye kuomba au kudai kuna kupewa na kutokupewa.
Labda pengine wanataka kujua ni namna gani msanii wao pendwa anamiliki vitu vyake mwenyewe.
Yeah.
Yaani wanataka kujua labda pengine.
Of course namiliki mwenyewe, naona ninacho kila siku. Kwa sababu hata kutoka nanunua maneno alianza kwa kazima, kapewa huku yakuaje? Siku zinaenda range sasa ina miezi 6 of course. Umeelewa? Au 7, 6 au 7. Kwa hiyo ina muda mrefu. Kwa hiyo maneno lazima aongezeke kila siku. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kwa mindset yangu. Najua nini ambacho nafanya, wapi ambapo nimetoka, wapi nataka kufika. Yeah.
Sasa hoja za kudai kadi na watu namna ambavyo wana address kwamba mjomba huwezi kununua gari. Umeona bwana, gari hii tushakuzoea na Fankago, Noah, maisha hayo.
Kama unaoa. Yeah.
Unazivunjaje sasa hizi? Kwa sababu hizi ni tuhuma na tuhuma hizi zinakuja kama umeongwa.
Yeah.
Bwana King'aa kaongwa.
Yeah, king'asi. Yeah, kwanza mimi ni mfanya biashara muda mrefu na duka la nguo mwaka wa 3 na mwaka huu tumefungua lingine la pili pale Kinondoni vijana. Lakini producer mkubwa ambaye ana produce filamu za low budget kwa ajili ya kusupport wasanii wachanga. Ukizungumzia wasanii wa filamu Tanzania wanaongoza kusupport wasanii wachanga, Duma ni nambari 1. Kwa hiyo kimsingi hoja zao hazina msingi.
Kama unakumbuka bwana, hapa katikati hapa Duma kuna kipindi alikuwa yupo kimya sana na alikuwa haonekani. Sasa bwana, tukapewa za ndani kwamba ndugu yetu alirudi nyumbani kwao na inasemekana kwamba alipigwa juju la mkono na kupelekea kwamba mkono wake kutoa kidonda na kuoza. Sasa tuko naye Duma huyu hapa pia anatueleza ukweli kuhusiana na hili jambo.
Yeah, ni hapa.
Mkono wenyewe uko wapi? Ni hapa.
Niko vizuri, namshukuru Mungu, nimepona.
Umeona bwana? Hapa pameziba bwana.
Pameziba so kidogo almost miezi mitatu, siku 90.
Hapakuwa hivi.
Niko sawa, namshukuru Mungu. Yeah.
So ni tatizo ni nini haswa?
Nilikuwa nadhani baada ya kufungua duka jipya pale Kinondoni vijana, Duma OG, ambayo ni kubwa kushinda maduka yangu yote. Na baada ya muda mchache kiliota kipele. Baada ya kuota kipele na siku 3 mkono ukaanza kuoza. Kwenda hospitali tukaambiwa mkono ndani nyama imeoza. Ibidi ufanyie operation ili nyama ilioza itolewe ili kuanza treatment ya clinic kwa ajili ya kufanya nini? Ili nyama ya ndani iunge. Kwa nika stop mazoezi kwa muda wa miezi 3, kajiuguza kimya kimya. Tukasema haina haja matangazo, lakini tukipona tutawatangazia Watanzania kwa sababu ni mtu wao.
Haswa tatizo lilikuwa nini?
Wanasema ni ugonjwa tu ambao upo, lakini sisi familia yetu hatuamini ushirikina. Ni watu ambao tuna ndugu zangu karibu wetu walokole na mjomba wetu mkubwa ni mtumishi wa dini, ni mtumishi mkubwa tu kanisani. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye maombi sana usiku na mchana. Kuja nyumbani, naenda nyumbani kwake Mbezi, ambaye anaitwa mjomba wangu anaitwa Peter Manoni. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya sana maombi sana usiku na mchana kuhakikisha tunakuwa sawa. Lakini namshukuru Mungu kupitia maombi na dawa ambazo nilikuwa napewa hospitali nimepona, niko vizuri.
Sasa maombi ni kama kuna roho za giza.
Kama kuna roho sijui tunakemea of course.
Madaktari walisemaje kuhusu hospitali ripoti yao?
Ni ugonjwa tu ambao unatokea muda wote, unaweza kutokea. Yeah.
Ugonjwa unaweza kutokea tu kama unaweza kutokea.
No, inatokeaga tu. Sasa hivi kuna ugonjwa mpya ambao unamsumbua Celine Dion. Umeona ule hauna dawa dunia nzima. Kwa ni magonjwa ambayo yanatokeaga ni hawajajua hasa ni nini, lakini mwili wa mwanadamu unaweza kureact muda wowote. Kwa mimi simshuku mtu yote kwa ubaya na wala sijasema ni mambo ya kishirikina, lakini mimi najua ni mapito haya.
Mzee wetu bwana hakutuacha hivi hivi, ameamua kuchukua nafasi hii kuwashauri na kuwapa makavu live wasanii wa kiume wa Bongo Movie. Kwani kunani Duma?
Kuna tatizo due kwenye tasnia ya filamu kwa wasanii wa filamu wa kiume 90%.
Wasanii wa filamu wa kike wote sina shaka nao ni content na ni watu ambao wapo active, ni watu ambao wanafanya kazi, wanajituma usiku na mchana kufanya mambo tofauti tofauti kuhakikisha brand zao zinashuka. Lakini kuna wasanii wa kiume wa filamu Tanzania nzima, wasanii wa filamu wa kiume 90% wote wapo usingizini, wamelala, tena wamelala usingizi wa pono, wanakoroma. Krrr, krrr, krrr. So mimi Duma nimetumwa na Mungu kuja kuwaamsha wasanii wa filamu wa kiume 90% wawe active. Kwanza kwenye mitandao, pili kujitokeza sehemu tofauti tofauti wanazoalikwa, tatu interview tofauti tofauti, nne wafanye activity tofauti ili majina yao yaendelee kuwepo, waendelee kuwa biashara. Wasanii walio wengi wa kiume 90% ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kwenye mabaa wanaombaomba bia, ambao hivi ni sehemu ya wao kuangusha hii tasnia. Umeelewa vizuri? Wasanii wa kike 90% wajishughulisha na vitu vingi tofauti. Wasanii wa kiume mamwinyi ni watu ambao tumebweteka. Tuache kubweteka. 10% wasanii wa kiume wapo very active, ambao miongoni mwao nambari moja ni mimi kwenye hao 10.
Tuwataje na wengine 9 waliobaki.
Hao wengine wanajijua wenyewe, nadhani wenyewe nawaona hapo active, unaweza kuwazungumzia na kuwaona. Lakini 90% hapa wapo usingizi, na usingizi huu ambao wamelala unaenda kuwaua, unaenda kufa kisanaa. Wengine washakufa, lakini kupitia mimi ambaye nimetumwa na Mungu kuja kuwaamsha. Kama watakubali kuamka wataamka, wataenda. Wale ambao watabisha ili agizo ambalo mimi nawapa, watapingana, doubt bila kufanya maamuzi ambayo mimi nawashauri, basi sanaa zao zipo hatarini kupotea kabisa.
Daiso Stores, maduka ya nguo yako Bamaga, Sinza, opposite na chuo cha ustawi pale. Esma Dangote, Sinza, Afrika sana pale, vitambaa na vitu vingine kama hivyo.